Ya nini?
Kule sikuko wazi.
Baba, tuko hapa ni kwa neno lako ambalo ulisema kwamba utakapokula tunda basi utakufa. Baba, tunaomba uje sasa uwe pamoja nasi. Neno lako tayari limetimia. Mwanadamu tayari Yesu amekwisha kufa. Hivi Baba, tuko hapa kwa ajili ya kufariji. Uweze kuwa pamoja nasi hapa. Ututangulie Baba kuanza mwanzo hata mwisho. Bwana Yesu, umiliki nyimbo zitakazoimbwa hapa na umiliki neno lako Yesu litakapotolewa hapa. Tunashukuru Baba, tunajikabidhi mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Kena mengemenge chamanga ishikwa na lubaka ntelono asho etamamanga tata wa etabi ondake obi mwene lobaka bechubo tomolama olobitake shi eta tata mango ntemano twamabe omo mabo twabe amambi oshola nyo eno mabo tata elelewe kangola mitema ya mwalo wosole ano tata mwalo wosole ano na mengemenge chamanga ishikwa na lubaka ntelono lola lubaka lumuchuku abechuano tata o abecha to na mengemenge manga tata toateleche lutake luno twalobe omo maboo lu ete achi ono mwalo wosole ano omingi nalobe china twaona tata omi etu mitema eno eshisale ano elo lumbakala abechwa emoema nga elo mbakala eno ekokolonge bope eshile eno abechwa emoema tolombo lola bile bito obachelele nalo bikambo eno selenge chiko mpele mkalala ana lugezi tata otukakele tole babe yamanga twabo eta ono tukakele abecha mingi nalobe china tumuna wana machichi tata otebele chetu mitema eno na mengemenge manga twaona bino jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Tutaongeza mwimbaji. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunatiisha kila aina ya pepo. Tunaalika ya kwamba nguvu na mamlaka yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, takualika ndugu kwa ajili ya usomaji. Tafungua katika Biblia zetu katika Wakorinto wa pili.
Amen.
Siwezi nikaacha hayo.
Amen.
Utazame wewe mwenyewe uko shahidi. Kaje ndio Mungu alikuumba hivyo.
Swali nzuri hilo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu amuite mtu hukumuni bila kumuonya kwanza. Lazima aje akuonye, achana na haya mambo.
Amen.
Kigairi ndio unaenda hukumuni.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na hizi zinakuwa ni pepo.
Ndiyo.
Kila nchi na pepo. Hii ni pepo ya kwetu Kongo.
Amen. Amen.
Krimu ni nchi. Na wanaume unaona nao wanabadilisha rangi, na wanawake ndio usiseme.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Pepo ya Burundi ni wanawake wanakata nywele zao.
Amen.
Hiyo ndio pepo ya Burundi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Burundi nao pepo yao ni kukata nywele wanawake, ambapo maandiko yanasema ya kwamba na haipasi mwanamke kukata nywele zake.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Endelee.
Nami nitakuwa.
Mambo mengine itakuja ndio itachukua muda. Lakini Mungu muda hivi unaishi. Wanadamu.
Amen.
Twende.
Ndio.
Endelea, twende tufungua Waefeso 5. Waefeso 5:22.
Waefeso 5:22 tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Enyi wake, enyi wake,
Enyi wake, enyi wake,
watiini waume zenu
watiini waume zenu. Enyi wanawake, watiini waume zenu. Ndiyo.
kama kumtii Bwana wetu.
Ndiyo.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Ndiyo. Mwanaume ndiye kichwa cha mwanamke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Amen. Cha kanisa. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Memaliza.
Naye ni Mwokozi wa mwili. Amina.
Basi tunamalizia kwenye andiko hiyo. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, fungua hapo. Petro wa kwanza
Kwanza ngapi?
3:3:3.
Amen.
Lakini sasa ukiliona mwanamke anaficha uso wake, anaangalia chini.
Amen. Amen.
Lakini leo ni hivi tu. Tabana wacha.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Pepo hiyo, pepo ya kujipodoa muache. Mungu amekuja kuwaonya.
Amen.
Pepo ya kunawia, kubadilisha rangi muache.
Amen. Amen. Amen.
Kuja kwa Bwana kunakaribia.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuja kwa Bwana kumekaribia.
Amen. Nanyi ni watoto wake. Mfanyapo.
Tunaishi hapo tu.
Okay.
Mambo ya ulimwengu itapeleka watu wengi kuzimu.
Amen.
Kupenda, maandiko yanasema kupenda ulimwengu na mambo yaliyomo ulimwengu, kumpenda Mungu hakumo hata kidogo ndani yake.
Amen.
Watu wengi wanaingia makanisani na dhambi.
Amen.
Unaona ni mchungaji lakini kazi yake ni kutongoza wanawake wa watu.
Amen. Amen.
Ndio kazi yake tu.
Amen. Amen.
Watu wanaenda kwenye makwaya, utaona siku mbili tatu mimba huko.
Amen. Amen.
Eti kwaya kwaya, mkwaya mnatoka mimba.
Amen.
Chumba cha maombi wanasema ndo wapi? Utaua.
Utaua.
Eti miguu. Utaua ni kuwa kama Mungu.
Amen.
Utaua sio ua ambao mnauchukua huko kwenye madhehebu.
Amen.
Utaua ni kuwa kama Mungu.
Amen.
Sasa kuwa kama Mungu hauwezi ukaenda tena kesho kesho kutwa mimba.
Mtawa anakuwa na mimba.
Hii mimba imetoka wapi? Kule kukutawa kule.
Amen.
Hivi ulikuwa mnaomba Mungu.
Mapepo tu.
Mungu abariki hayo katika jina.
Amen. Amen.
Yende mbele injili yo, yende mbele, yende mbele injili ya Bwana, yende mbele, yende mbele injili yo, yende mbele, yende mbele injili ya Bwana, yende. Ndio maana tuna injili yo, injili ya Bwana, injili yo, injili ya Bwana, ndio maana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na amuombe Mungu rehema ili aweze kumuongezea siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Hezekia alimuomba Mungu rehema, Mungu akaangalia kazi aliyoifanya Hezekia. Hiyo kazi ilikuwa katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa katika matendo mema, haikuwa katika matendo mabaya. Hezekia alionyesha matendo mema. Sasa tujiulize swali, mimi nina matendo mema yapi ambayo nitapiga magoti mbele za Mungu na kumsihi Mungu na kumwambia Mungu ni rehemu, tazama kazi yako ninayoifanya. Bwana aturehemu sana. Kila mtu ajiulize hilo swali. Hezekia tumemsoma hapa, yeye alimsihi Mungu amrehemu, akaonyesha matendo mema ambayo alimfanyia Mungu. Akamwambia Mungu, nisamehe, niongezee siku. Lakini sisi bado tunajikirimu. Amen. Lakini sisi bado hatujatii waume zetu. Wakorintho wa kwanza 11 inasema hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Ina maana mwanamke hana kichwa. Kichwa chake ni nani? Ni mwanaume.
Ukisoma Mwanzo 3:16.
Tumwombe Mungu. Tata bwene ombe mbomba wa ese na ikolo. Lola bechu bose nga matole yano tatwa ise ya to ete. Twaola ano lomba kaube walo manyano no lusuku toba ano. Lola mbele neto ole mbochwa neto wabolala.
Amen.
Na bechu bange tolala meshi.
Ndiyo.
Na bino byose bitobwelwa hano ole na akili mwana mwenge ibe aungwa. Na ushile na akili ama mwana male makelelesho.
Amen. Ndiyo.
Lakini bibo bile otu hao na bechu bange tata ito uba. Oto ete basi bechu boss tobe tayari. Lombaka ema mongo ena tole la bechu bange tomanye tobenga ole ebwa ise tobeni.
Ndiyo.
Na itoma tomuisemba olole tata oto wateleche oto be tolame bilo ondake. Ono se mwalo ole ano tata obe olombaka ube walo onda ono mwalo o ambele obe. Nanga basile ba ochubino hole nyaka shetani bya munyatela batu.
Ndiyo. Amen.
Tata tomuisemba obe onyatele umo baada ya unge binu itwasangana hano bechu tonyate bilo ondake.
Amen.
Na bibyo tomotenda nibo oto wateleche mbyose mwanjo twanja nobe na bino twatola nobe ele lwapanga tata twatimizayo ichangana na bilwa onda.
Ndiyo.
Tata oya na kila omuweto omuchunge tomuna bibyo lombaka tuikelele hobe imambi semano na bibo twatenda bibo byose ochina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amen.
Baima kiano ya bana na bino tusweleza kidogo alamo au no tumumbaka watushika. Unato mumbaka watushika umachina akibuchibwa mialano Marcel Mikajo. Ani mwana wa basha enge nyumba ya bashibwelocho. Seke akibuchiwa Marcel Mfaume mwana wa basha enge nyumba ya bashibwelocho. Nyaki akibuchiwa wachina la fedha ya ombe mwana wa babungwe nyumba ya Kombe. Marehemu alubuchwa ano akambi Nyarugusu tarehe 19 mwezi wa mwenji 2002. Na akwa lusukulu asa lwa kwanza tarehe 13 mwezi wa 5 2024 majira masaa 5 chalo jelo. Elimu. Marehemu alusoma mpaka darasa la abili awa koleje achi chalo mtumia Mariam. Marehemu abele fundi wa cherehani au abele nshoni tayere malwachi. Marehemu akwa wanjira inyonga. Ubibyo marehemu alulama myaa maomi mabili na ebili ano dunia. Kwa niaba ya familia mbakalolo bashilake twakanya babuchwa bose na bisambo byose bale amuchinge netu mbakalolo no mpodwa abecha abaelele. Amina.
Ni wechi ratiba tochangana ntebino ano oba hotuba ya village ochanga hotuba ya akatele ashimoshone nayo apanyasi ochanga hotuba ya akekundi ashimo amba nayo nsenge ya runi support. Na baada chino hotuba twaungwa eno ya kanisa chino hotuba babelobelo ili totuwe elele pindi ya mapicha tuingele nchike programu ejiji karibuni. Elie panyasi ekundi ya runi support na baada ano oba epindi ya picha na baada ya picha ale lwembo lwanda banake.
Shukrani za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameacha shughuli zao na kuamua kuja kujiunga nasi kwenye tatizo hili ambalo linatupata kwa siku ya leo. Pili, tunatambua uwepo wa viongozi wa jamii hapa, madevilage kutoka village mbalimbali kambini. Tunakwenda kuwakaribisha kwenye kijiji chetu na Mungu awabariki. Lakini pia tunatambua uwakilishi wa dizoni wetu au chef de zone, kiongozi mahali popote ulipo, tunaomba karibu sana kwenye kijiji chetu, na kama atakuwa hajafika basi tamwambia kwamba kijiji tayari tulikuwa tumeshamkaribisha. Naona yawezekana hajawasili mahali ya. Hotuba fupi kwa ajili ya marehemu Etrua tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024. Sisi kijiji cha Etrua tunayo masikitiko na majonzi makubwa ya kuachwa na kijana wetu mpendwa Mialano Rachel kwa jina maarufu Mikazo. Kijana Mialano Michel ambaye alijulikana kwa jina maarufu Mikazo alikuwa kijana mtulivu, mnyenyekevu na asiye na tatizo lolote na wanazake kijiji ya tatu. Sisi kama kijiji tulipokea taarifa ya kifo chake kwa masikitiko sana. Kufariki kwa kijana huyu kwenye mazingira haya kwa kweli tunahuzunika sana, maana kijana au vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Au vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kuachwa na kijana kama huyu, kama kijiji tunakuwa na pengo kubwa, kwa sababu hatujui hatima yake ilikuwaje kwenye maisha. Labda angekuwa wa the village kama mimi, labda angekuwa dizoni, labda angekuwa hata kiongozi wetu wa kambi au dikambi. Lakini kifo kimekuja kukatiza ndoto zake zote hizo. Kwa hiyo kijiji cha Etrua mpenda sana kijana wetu huyu, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Sisi kijiji cha Etrua tutamkumbuka daima Mikazo kwa tabia zake zote nzuri alizokuwa nazo ndani ya kijiji chetu. Kwa niaba ya jamii yote ya Ea Tatu tunakutakia mapumziko mema na tunaomba Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Benumi wechi. Benumi wechi. Kwa niaba ya kijiji, hayo ndiyo tuliyoandaa, na niseme kwamba jana ndo ilikuwa inatakiwa haya mazishi yafanyike, lakini haikuwa hivyo, na kijiji kiliandaa jana. Tuambie umati hilo, sababu tulikuwa tayari tunaanza ulizwa maswali na watu. Kwa hiyo jana hilo limepita, limebaki sasa la familia kama ilivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ate.
Mbona mtajuta? Basi msidi, basi. Kwanza nakuwa fundi sasa. Kama bahati. Toke mbele. Avye tomoshuti ono vye. Hiyo hiyo kaka, hiyo hiyo.
Benu mihwechi miyomolonge bano baimanano ala atelier Apanyasi House, atelier Apanyasi House ajo obalya G1 klase ya asatu plot ya kwanza nalonge ajo oba Nki 1 klase ya abele plot ya mabele na binachi. Kwa hiyo onone to walalano ale ntoto shimushirikiana na kemanga sana. Kwa hiyo ni mukabila nane atende ile twa onja juu ya neto.
Iwechi longe. Risala fupi ya Panyasi House kwa ndugu yetu Osmy Pochi. Osmy Pochi alijiunga na kampuni ya ushonaji iitwayo Panyasi House iliyoko chini ya usimamizi wa Raji Designer pamoja na Izosel. Ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2022. Alikuwa mchapakazi tena mwalimu mzuri kwenye nguo za kike na za kiume. Osmy Pochi hakuwa mtu wa vurugo, alikuwa mpole, mnyenyekevu tena mwerevu wa hali ya juu. Hivyo basi, Panyasi House tumebaki na pengo kubwa sana ya kuachwa na kijana mchapakazi kama Osmy Pochi. Panyasi House tumetoa pole kwa familia. Pia tunaomba Mungu aweze kupokea roho yake. Amen.
Oya. Unakaa mbele sana bana. Oya.
Beno miwechi miomalonge sho ilanyia nde tote elechi bitungano byangene.
Samahani, samahani, tunaomba njia hapa. Mambo ya Santa Mera hayo, msichukie, ni mambo ya Santa Mera, tushazoea.
Miwechi, jina la Bwana libarikiwe. Sisi ambao tuko mbele yenu hapa ni wanakundi wa Haruni Support. Kundi hili lilifunguliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2024. Nia na mazumuni ya kufungua kundi hili ni kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Pia tunayo masikitiko makubwa ya kumpoteza ndugu au rafiki yetu mpendwa aitwaye kwa jina la Mialano Marcel almaarufu Osmy Pochi. Mwenzetu huyu Mwenzetu huyu hatuna baya naye wala hatukuona mapungufu yoyote yale pindi tulipokuwa naye pamoja. Alikuwa mtaratibu, mstaarabu na mpole sana. Tunatumia
Hapana.
Nimeona kakitu kabomba.
Wasanii wametengwa wasitoe huduma.
Uliziona?
Imeharibika tena kule.
Uliziona?
Siwezi angalia.
Kagua.
Imeharibika tena kule.
Ah, mimi niko na shoot, nilikuwa kosa bwana matokeo kwa sababu ya
Kisha kwa DJ.
Mwite Jeff. Ah, mimi siko DJ, wamwite Sata Mera.
Nimotenda bino oratiba ya picha. Ratiba ya picha yo anja na familia yabasha enge ange bashalangwa bose bale yano. Ipicha ya kwanza etole nayo. Karibuni. Baada ya picha bamwichanto
Jamaa kama picha napiga aje. Aja. Jam. Picha kwa piga aje hapo. Na rekodi.
Bora wekae chini
Nikibonyeza tu fasi ya kupigia picha. Na nguvu.
Karibu bamwichonto. Baada ya picha bana ba machi babasha enge baba mwionja. Bana ba machi, bana ba machi. Machi atelier apanyasi abe amuionja.
Unataka kwa wewe.
Atelier panyasi, atelier panyasi.
Sasa mi huyu jamaa ndio kuingia kamera yangu.
Baada atelier panyasi ekundi aruni support ebabwe.
Kia kali. Mwambie kwanza wewe sogea.
Baada ekundi aruni support bilombochi.
Oya.
Bakambe ange be jiji, ange bazone baba onga.
Simsogee hivi. Oya nini?
Runi support, runi. Baada yake picha ba picha bilombochi ba bijiji bose bale yano. Bilombochi. Baada ya picha bilombochi shirika la DRC le babwe.
La DRC. Baada ya shirika la DRC byake bisambo bambye jiji baba mwionja. Bisambo byambye jiji bisambo tobelobelo. Na baada ya ile picha ye jiji hose ole wa iomwa ibunjwa foto amuchunge. Na baada ya picha ye jiji basani baba mwionja na lobo ejiji. Na baada ya jiji basani babe amo. Bibashibunjwa bo picha ni bashibe na lobo lwembo losa mo. Basani karibuni eno epindi.
Ni mbili. Ni wimbo mbili. Eh? Ni mbili.
Basani towelo welo bichanga byaya. Towelo welo atane bichanga byaya towelelo.
Kivuruge. Kivuruge. Huko kwa kule mbele.
Miwechi Belu miwechi miomo ambao wako hapa ni wasanii mwenzao na mtu ambaye ametuacha kwa sasa hivi. Na kabla ya nyimbo ambazo tumeandaa kwa ajili ya mwenzetu, kuna risala fupi ambayo tumeandaa kwa ajili ya maisha ya mwenzetu katika muziki. Mwenzetu ambaye ametuacha alifahamika kwa jina la Mialano, lakini katika tasnia ya muziki tulimfahamu kama Osmy Pochi. Mwaka 2000 mpendwa wetu alionyesha kuwa na ndoto ya kupambana na muziki na alihakikisha kwamba anaendelea kuzitimiza ndoto zake katika muziki. Ni mtu ambaye kabisa katika wasanii ambao tulitegemea chipukizi ambao atakuwa na kizazi kipya katika muziki ujao. Mpendwa wetu hapa alikuwa ni miongoni kabisa wa watu ambao tulijivunia sana, na ni mmoja kati ya msanii ambaye kwetu ni kioo cha jamii kutokana na ahadi zake za kuishi nyimbo zake na kuachia albamu yake. Kwa hiyo tunao masikitiko makubwa sana kama wasanii kuachwa na mpendwa wetu huyu ambaye ni miongoni mwa chipukizi ambao tulijivunia sana, lakini leo nyimbo zake zote ambazo ametoa hajatoa hata moja, na alikuwa na mpango wa kuzishuti lakini hakuweza kuzitimiza kwa sababu ya mauti ambayo ilimkuta. Na sisi tunaumia sana kwa sababu bado tunaendelea kuwa naye kihisia katika muziki. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu wote ambao mko hapa, jamii nzima kwa ujumla, tuhakikishe tunashirikiana ili kutokomeza vifo ambavyo si vya lazima, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi kizuri sana cha muziki miaka hapa karibuni. Kwa hiyo tege sikio, mtawasikiliza wasanii wetu ambao wamejiandaa kwa nyimbo ili kumsindikiza mwenzetu ambao ametuacha hapa. Karibuni sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.